Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika somo letu mada yetu ya ubatizo sahihi au ubatizo wa kibibilia. Tunaanza baada ya utangulizi, tunakuja somo letu la kwanza, nalo ni maana ya ubatizo. Wengi wangetamani kufahamu ubatizo ni nini kabla ya kwenda kwenye umuhimu wa ubatizo na namna ya kubatiza, lakini je, ubatizo wenyewe ni nini? Tunaona ubatizo, neno hili ubatizo asili yake tunasema hili ni neno la Kiyunani. Neno la Kiyunani, wazungu wanasema hilo ni Greek word, neno la Kiyunani. Neno hili la Kiyunani tulilichukua huko likiitwa baptizo au baptizein, baptizo au baptizein. Neno hili la Kiyunani lilipoletwa katika lugha ya Kiingereza waliita baptism, na sisi tukalichukua kwa Kiswahili tukiita ubatizo. Kwa hiyo neno ubatizo ambalo asili yake ni Kiyunani kaenda lugha ya Kiingereza tumelipata kwa Kiswahili, maana yake nini? Ukichukua neno baptizo maana yake ni zamisha. Hili neno tunaona maana yake ni zamisha au zika. Kwa kulingana na maana ya asili ya neno ubatizo, ni kitendo cha kuzamisha au kitendo cha kuzika. Kwa wapendwa, ubatizo unahusisha kitendo cha kuzamisha au kuzika. Kwa hakuna kitu kama ubatizo wa kichwani tu, ni ubatizo ambao unahusisha mwili mzima. Sasa hebu tuone Biblia inatuelezaje kwa habari ya maana ya ubatizo. Biblia inazungumziaje maana ya ubatizo? Tunasoma katika Petro wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 18 mpaka wa 21. Nitataka hasa ni usome ule mstari wa 21. Biblia inasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8 waliokoka kwa maji. Mstari wa 21, mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe, wapendwa, ubatizo ambao utahusisha kuzamisha ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Ubatizo ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Kwa hiyo wewe mtu ambaye umemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, dhamiri yako inakutuma sasa, nenda kabatizwe kwa kuzamisha au kwa kuzika, ili kuonyesha dhamiri yako kwamba ni njema mbele za huyo Mungu ambaye umemwamini. Ndio maana tunasoma katika kile kitabu cha Marko 16 ule mstari wa 16, Biblia inaeleza, inasema, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo ubatizwe, lazima kwanza uamini, dhamiri yako ndani ikubali umekosea, unamtaka Mungu. Ukishamwamini wewe binafsi, sio mtu aamini kwa niaba yako. Wewe binafsi umemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakwenda Unabatizwa kwa kuzamishwa au kwa kuzikwa katika maji ili kuonyesha hiyo dhamiri yako njema mbele za Mungu. Kwa hiyo mpendwa, ubatizo lazima uhusishe. Ndio maana tunaona pia twende katika Matendo 2:37 mpaka 38, tuone kwamba ni kweli ubatizo unahusisha dhamiri njema. Baada ya kumpokea Mungu ndio ubatizwe kutimiza wazo lile la kuzika au kuzamisha. Tunasoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2:37. Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kumbe watu walipochoma mioyo ndio wakamuuliza Petro, tutendeje ndugu zetu? Tunamtaka huyo Yesu mnayemhubiri, sisi tutendeje tumpate? Anawaambia basi tubuni kwanza mkabatizwe, na ubatizo huo lazima uandane na maana yake ya asili ya kuzamishwa au kuzika. Lakini unapompokea Yesu Kristo, kitendo kinachofuata ni kubatizwa. Kwa hiyo wapendwa, tunaona maana yake ni kuzamisha au kuzika. Katika Biblia tunaona mtu anayezamishwa ni yule mwenye dhamiri safi, kwa kuwa ubatizo ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Baada ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, alikufia Kalvari, na wewe unahitaji ukombozi wake, unakwenda kubatizwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hebu tuone Biblia inafafanuaje tena hiyo zana ya kuzamisha, hiyo zana ya kuzamisha au kuzika katika Biblia. Je, ubatizo unapozungumzia dhana hiyo ya kubatiza au kuzika, tuone katika Warumi 6 ule mstari wa 4. Warumi 6 ule mstari wa 4, Biblia inafafanua. Warumi 6:4 inasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Nitarudia mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo kumbe basi ubatizo lazima ufanywe vya kutosha, yaani maji ya kubatizia lazima yawe ya kutosha kutimiza dhana ya kuzika. Ukiona maji ya kwenye bakuli, hilo wazo la kuzika halipo, huo sio ubatizo, kwa kuwa neno lenyewe ubatizo linahitaji maji ya kutosha kuwezesha kuzika mtu majini afufuke kiumbe kipya, au kumzamisha majini aoshwe afufuke kiumbe kipya. Kwa hiyo ndiyo dhana ya kuzamisha au kuzika. Tuone tena katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza. Tumekisoma hicho kifungu, tuone vile kinatufafanulia tena. Wakorintho wa kwanza 10:1, Biblia inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Kwa hiyo tunaona bahari inaashiria maji mengi. Mungu angetosha kusema katika wingu, lakini maana Mungu anafahamu nitawapelekea ubatizo ambao maana yake ni kuzika, basi wazo la bahari likaja. Bahari inaashiria maji mengi. Kwa ubatizo wowote ambao umewahi kufanywa katika Biblia, ubatizo huo ulihusisha maji mengi. Tunaona hata Bwana Yesu Kristo mwenyewe katika Marko 1 mstari wa 9, tunaona Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe Ili abatizwe, alibatizwa batizwaje? Ili tuone, je, ubatizo kweli maana yake ni kuzamisha au kuzika? Marko 1:9, ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa na Yohana katika Yordani. Kwa hiyo kumbe basi kwani ubatizo ni kuzamisha au kuzika? Yesu angeweza kumwita Yohana, njoo nifuate nilipo unibatize, lakini Yesu akatembea akaenda mpaka Yordani ili kutimiza dhana ya kubatizwa ambayo inahusisha kuzamisha katika maji mengi. Tuone tena dhana hiyo ya kuzamisha katika Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 23. Yohana 3:23. Biblia inasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainon karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Kwa hiyo Yohana alitoka Yordani, pengine Yordani kipindi hicho haina maji, akasafiri toka Yordani akaenda mpaka Ainon karibu na Salimu akifuata maji tele. Kwa nini? Ubatizo maana yake ni zamisha au zika. Kwa hiyo Yohana alitaka wazamishe watu ili kuwaosha dhambi zao wafufuke kiumbe kipya katika Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo mpendwa, ubatizo wote katika Biblia unahusisha kuzamisha au kuzika kwa maji mengi. Leo Mungu akija akisema nani amebatizwa, kama ubatizo wako hauhusishi kuzamishwa katika maji mengi au kuzikwa katika maji mengi, usiseme umebatizwa. Kamwe haujawahi kubatizwa, kwa sababu ubatizo wenyewe maana yake ni kuzamisha au kuzika. Kwa hiyo mpendwa, nakusihi, kama bado haujabatizwa vizuri kwa kuwa ulikuwa hauamini au haufahamu ubatizo ni nini, basi sasa hii ndiyo maana ya ubatizo, maana yake kuzika au kuzamisha. Baada ya kumwamini Yesu Kristo, unaingia katika kitendo hicho cha kuzamishwa katika maji kwa jina fulani la Yesu Kristo, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tutayaona hayo katika vipindi vingine vinavyokuja. Pendo na kukaribisha. Hii ni somo la kwanza tu, maana ya ubatizo. Yako masomo mengine mengi yanafuata kwa habari ya Biblia juu ya ubatizo sahihi. Bwana Yesu Kristo akubariki sana. Asante.